Simama kwa huku, simamia hapo juu. Haya, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu, nilijifungua salama. Kingine napenda kumshukuru Mungu, nilikuwa mwaka jana nilikuja hapa, nilikuwa sina mtoto. Baba aliniombea,
Sawa.
alitabiri, alisema kwamba kufikia mwakani nitakuwa na mtoto wa kiume, na leo mtoto wa kiume naye niko naye.
Sasa. Glory to Jesus. Wow. Asante. Ulikuwa una umri gani kwenye ndoa? Tangu umeolewa mpaka unakuja hapa hujapokea mimba, ulikuwa ni muda gani?
Miaka 4.
Miaka 4 kuelekea 5. Wow. Yesu ni mzuri, si mzuri? Miaka 4. Ile mbegu tulipoirusha ikakutana na mtu sahihi. Sawa na neno la nabii tulivyotabiri kwamba mwakani majira hayo utapakata. Leo anaye mtoto wa kiume. Pigia makofi Yesu makofi. Oh. Sema amen. Piga kelele, sema amen. Inawezekana kwa mkono wa kibinadamu, kwa Mungu yanawezekana. Miaka 4 kuelekea 5, aliyeitwa tasa amepakata mtoto katika jina la Yesu. Shida tu ni huku tunakotumika vijijini, watu hawajajua hata kumtukuza Mungu aliye hai. Nilikuwa nazungumza na Mungu usiku, namwambia Mungu, ikiwezekana unihamishe kijijini kama Yohana Mbatizaji, na mimi nikalambe asali mjini. Mungu akawa ananiambia tulia kijana, lakini nikamwambia mimi situlii bila wewe kuniambia. Unajua mjini kuna raha sana. Ndio maana hata Yesu alipokuwa anawaponya watu anawaambia usirudi kijijini. Kijijini pana mambo mengi sana. Lakini muujiza kama huu ningelikuwa Arusha ama niko Dar es Salaam, waandishi wa habari wangeshafika hapa. Kila siku ungelikuwa unasikia mama aliyefungwa tumbo miaka 4 kuelekea 5, sawasawa na neno la nabii, hapa kata mtoto. Unasikia television, unasikia redio zinapiga kelele. Kama mtikise jirani yako kidogo, mwambie tulia brother kidogo, mtimuulize vizuri nipate majibu. Huyu awe wanne ama huyu awe kati ya wale wanne ili awe watano. Unataka wangapi?
Yeye awe wanne.
Awe watano. I say, unataka wa kike wangapi na kiume wangapi? Watatu wa kike na wa kiume wawili. Sasa mbona unaongea kiunyonge wakati Mungu ameshakutendea muujiza? Amen. Wangapi wanasema inawezekana? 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 Mungu aliyefungua tumbo miaka 4 kuelekea 5 hajazaa, lakini alipoingia kwenye madhabahu ya Calvary Assemblies of God, mahali ambapo neno la Mungu hutamkwa na kutimia, Mungu akasikia akamfungua tumbo. Huyu Mungu aliyemfungua tumbo, nadai watoto wengine wanne katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo natamka muujiza. Ningekuwa nafanya kazi na watu wanaojijua, ikitokea nguvu ya Mungu imeshuka, manake kule kutakuwa kuna hali mbaya sana. Watenda kazi mko wapi? Njoo wote hapa. Njoo wote hapa, njoo hapa, kimbia. Nauliza iwe neema yako Mungu, nauliza uaminifu wako Baba, nauliza neema yako Mungu, nauliza uaminifu wako Baba. Apokee uzao, apokee uzao, apokee uzao. Yale mayai yaliyosalia yanayotakiwa kutengeneza watoto wanne, enyi mayai, sikiliza neno la Mungu ya kwamba mkafufuke kutoka kwenye vifungo, akapokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Muujiza wa Bwana. Kama kuna mwanamke katikati yetu ambaye unatamani kupokea uzao na kuita dakika moja, njoo mkumbatie tu kidogo tu namna hii. Kama kuna mwanamke mmoja, kama kuna mwanamke mmoja, kama kuna mwanamke mmoja, kama kuna mwanamke mmoja. Baba, katika jina la Yesu, watu hawa waliompakata huyu mwanamke, natamka muujiza katika jina la Yesu. Natamka miujiza, natamka miujiza. Yes, natamka miujiza, natamka miujiza ya matumbo yaliyofungwa kufunguliwa. Ile nguvu itoke kwa huyu mwanamke ikasambae mpaka kwao, wakawekwe huru, wakapokea uzao, wakapokea uzao, wakapokee, wakapokee touch, wakapokee touch, wakapokee touch, wakapokee, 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 wakapokee. Napotikisa kwenye madhabahu kama panavyotikiswa na matumbo yao, na matumbo yao, Jesus, na matumbo yao. Kuna nguvu inawagusa, naiona nguvu inawagusa, naiona nguvu inawagusa, naiona nguvu inawagusa, naiona ile neema ya uzao, ya uzao, ya uzao, ya uzao, ya uzao, ya uzao, ya uzao. Hautasalia, hautasalia, hautasalia. Enyi matumbo sikia, enyi matumbo sikia. Kuna watu wanapokea, ndio. Kuna watu wanapokea, ndio. Kuna watu wanapokea. Naiona dunamis, ile nguvu yako. Touch my people. Jesus, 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 Jesus. Touch my people. Touch my people. Toa kabisa. Touch my people. Touch my people. Touch, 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 touch. Touch, touch, touch. Sikiliza mwanamke, nakiona kifungo kinaachia. Touch. Kile kifungo, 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 kile kifungo. Touch. Touch. Jesus. Kila kifungo kwenye matumbo yao, kila kifungo kwenye matumbo yao, kila kifungo, Jesus, kila kifungo, pass, pass, kila kifungo, pass, kila kifungo, kila kifungo, pass, pass. Jesus, pewe uzao. Naona watoto mapacha katika ulimwengu wa roho. No! Wale mapacha wapatikane, wapatikane, wapatikane. In Jesus' mighty name. Pigia mtakatifu makofi ya Bwana. Pigia mtakatifu makofi ya Bwana. Imebadilishwa na Bwana. Moja mpe Baba, mpe, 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 mpe nao. Moja mpe katika jina la Yesu. Nakata minyororo kwenye tumbo, nakata minyororo kwenye kitovu, nakata minyororo iliyokufunga, ndio inakufunga. Wale waliokuwa na kufukuza wanapigwa mbele ya macho yako. Wale waliokuwa na kufukuza wamepigwa mbele ya macho yako. Na waona watoto mapacha, mwanamke, usilie tena, anza kuamini katika jina la Yesu. Pigie makofi Yesu mazuri.